Corona hapa nchini wamefika saba, huku serikali sasa ikisema imeimarisha shughuli ya kukabiliana na ugonjwa huo. Aidha, imewataka Wakenya ambao wanahisi kuwa na dalili za corona kujipeleka katika vituo vya afya. Watu wasiozidi 100 wanatafutwa na serikali kwa kutangamana na baadhi ya wagonjwa. Ken Mureithi anatufungulia jamvi la NTVJioni hii leo.
Taifa limesalia chonjo huku visa vya maambukizi ya corona vikiongezeka. Leo hii serikali kupitia Wizara ya Afya imetangaza watu watatu zaidi waliopata virusi hivyo. Mmoja wao aliingia nchini jana na alitambulika katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta akiwa na joto jingi mwilini.
The first two cases related to these three that I've just mentioned are a couple that had traveled from Madrid, Spain on the 4th of March 2020 through Dubai, arriving in the country on the 5th of March. The third case among the three that I have now mentioned involves a Burundian national who had traveled from Dubai to Kenya, arriving on the 17th of March 2020.
Aidha, Waziri Mutahi Kagwe anasisitiza serikali inajizatiti kuhakikisha inakabili maambukizi zaidi kote nchini. Watu 100 wanatafutwa kwa kutangamana na wagonjwa hao saba. Kagwe pia amethibitisha kuwa wengine wamelazwa hospitalini na wanaendelea kupata matibabu, huku wengine wakiachiliwa kwenda nyumbani na kujikinga.
18 cases are currently admitted at Mbagathi Isolation Center. 7 others have been screened out and are negative. Samples from the remaining 11 suspected cases are currently being processed in our two designated laboratories.
As at now, we are following 85 contacts actively and we'll be giving you updates on the outcome of the contacts that we are following.
Serikali hasa wenye jukumu la kukabiliana na ugonjwa huu wamesutwa kwa kumruhusu mgonjwa kwenda nyumbani Jumapili iliyopita kwa madai ya kupona, ila alirejeshwa hospitalini siku iliyofuata kutokana kuwa na dalili za corona.
There was a patient who was in Mbagathi and apparently left the facility, and through the security apparatus in the country we were able to trace the patient wherever she was, and we brought her back into Mbagathi and tested. Of course, it was positive, and we have traced the contacts of this particular patient.
When you talk about government quarantine, it is not in Mbagathi. We are not quarantining you in Mbagathi. We are quarantining you in government designated quarantine areas. For example, from yesterday, we are establishing the MTCs as potential quarantining areas.
Sekta ya uchukuzi ni miongoni mwa zile serikali inaangalia kwa ukaribu, kwani baadhi ya watu ambao wanatafutwa kuhusiana na maambukizi ya corona hutumia sekta hii kila siku. Aidha, serikali imesema iwapo itafikia wakati ambapo itabidi isitishwe, basi watafanya lisilobudi. Kennedy Mureithi, NTV katika kaunti ya Nairobi.